Nimeona watu mbalimbali siku hii ya leo wakiposti kumuishi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba leo ndo siku yake ya kuzaliwa. Mimi ninachotaka nikwambieni kitu kimoja. Kuishi kutoishi hakufai, hakusaidii bila kumwombea dua muhusika yule. Wanawazuoni wa Kiislamu wote wanakubaliana ya kuwa kiongozi anapokuwa Muislamu anastahiki dua nyingi sana za kuombewa. Akifanikiwa yeye, mmefanikiwa, tumefanikiwa sote. Hivyo basi, dalili ziko chungu nzima katika kumwombea kiongozi, hasa anapokuwa Muislamu. Wasia wangu kwenu, msiishie kuishi tu, bali muombeeni rais wetu, Allah ampambe kwa siha njema, na Allah ampambe kwa afya njema. Allah amwezeshe aweze kuisaidia Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Amhifadhi, amlinde na abariki uongozi wake, ili atubariki sote kupitia uongozi wake. Baada ya kusema hayo, natoa ujumbe kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Mama yetu ana nia njema. Tumeona hikma anazotumia na busara katika kuunganisha Watanzania. Ameketi mpaka na wapinzani. Hatimaye leo ndugu zetu wapinzani wamepata uhuru walioitaka ya kuzungumza na kuitisha makongamano mbalimbali. Mama yetu anaangushwa na baadhi ya wasaidizi wake. Angalieni leo wasaidizi, kuweni makini kweli kweli na maisha ya Watanzania. Bidhaa sasa hivi zimepanda bei kupita kiasi. Mtanzania mwenye kipato kiduchu anashindwa leo kununua sukari, kununua maharage, kununua wali. Tumeshindwa kudhibiti mfumuko wa bei. Watanzania wote hatuna uelewa sawa. Wako watakaodhani kwamba tatizo ni rais, kumbe rais alivyo kama marais wote duniani hawezi akafanya kila kitu yeye mwenyewe. Ana watu wamewaamini, wanapaswa wapige kazi, wapambane na hali ya Watanzania ili wasimtie doa na dosari rais wetu. Wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, wawe mawaziri, wawe wakuu wa mikoa, wawe wakuu wa wilaya, wawe popote pale kwa jina la usaidizi. Nataka niwakumbushe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1828. Bwana Mtume anasema Allahumma, tena anaomba dua Bwana Mtume, Allahumma, ewe Allah, man waliya min amri ummati shay'a, yoyote yule atakayepata uongozi juu ya mambo ya watu wangu, fashaqqa alaihim, akawapa shida, fashaqqa alaihim, akawapa tabu, fashaqqa alaihim, akawapa dhiki, fashquq alaihi, naye mpe shida katika maisha yake, mpe tabu katika maisha yake, na mpe dhiki katika maisha yake. Waman waliya min amri ummati shay'a, na yoyote atakayetawala, atakayekuwa kiongozi katika majambo ya watu wangu, akawafanyia upole, akawapa wepesi, akawarahisishia maisha yao, farfuq bihi, na kuomba ewe Allah naye umfanyie wepesi mambo yake. Mimi ni mtu wa media, ninaingia katika media sana, ninaona Watanzania wanavyolalamika. Nimwambie Mheshimiwa Rais, yoyote ambaye haendani na kasi yako, mfumuko wa bei uko pale pale, Watanzania wanapata tabu, chakula tu inawashinda watu. Mama, katika mkeka wako mpia piga chini watu.
Kwa sababu hawa wanakupelekea kutukanwa wewe. Mambo yangu ni haya mawili. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais, ana nia njema, ana dhamira njema, tumuombee dua sana. Allah mhifadhi, amlinde, amwezeshe na ambariki, na kila anayemtaka kwa ubaya Allah amdhibiti. Lakini pili, ombi langu kwake, apige chini wale ambao wameshindwa hata kurahisisha kula ya Watanzania. Najua nitalaumiwa, mimi ni shekhe, nitazungumza kwa mujibu wa Uislamu. Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Miongoni mwa ambao tunaowashukuru sana ni vijana ambao wana kampuni yao. Tujitahidini sana juu ya swala la mchango, pesa milioni 1 kwa ajili ya
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.